Tukiacha hayo, tuelekee kaunti ya Kajiado ambapo polisi wanamzuilia mshukiwa mmoja wa wizi wa pikipiki. Mshukiwa huyo alipigwa na watu wa Kajiado na sasa anatibiwa chini ya ulinzi wa polisi.
Wahudumu wa bodaboda waliokuwa na ghadhabu mjini Kajiado walifunga barabara kuu ya Namanga kutokana na kuongezeka kwa visa vya wizi wa pikipiki katika mji huu. Wanasema kila wiki pikipiki huibiwa huku juhudi za kuzifuata zikiambulia patupu.
Pikipiki yangu ilipotea mwezi wa 4 Square. Kuna watu waliingia wakaivunja, ikatolewa, tukaripoti, hadi saa hii sijaipata haki. Ilikuwa inapakiwa, mimi nilikuwa kazi ndani, kuangalia kwa CCTV watu waliingia wakavunja steering, wakasukuma nje, wakaenda wakaigurumishia huko nje na wakatoroka.
Wizi ya pikipiki kwanza, hii miezi 2 imepita, imekuwa iko juu sana. Karibu kila wiki, kila siku bike inaenda tu.
Kisa cha hivi punde zaidi ni cha usiku wa kuamkia Alhamisi ambapo mshukiwa mmoja alifumaniwa akiwa anatoroka baada ya kuiba pikipiki kwa ushirikiano na wenzake wawili ambao walifaulu kutoroka.
Sasa mwenyewe mali alikuwa ni kama alikuwa starehe zake, akaamua kuendea bike. Sasa kufika akapata bike haiko. Sasa kupata bike haiko, kuangalia kwa kamera akapata hiyo bike hata haijaenda muda mrefu. Ndio akakimbizana mpaka Enjula. Jamaa akageukia Enjula akakuja kushika Mashuru Road. Kushika Mashuru Road. Ajui barabara Mashuru kama pale mbele kuna bumps na hiyo kona. Si ndio akapiga hiyo bumps kwa hapo na hiyo kona. Wenzake wawili wakaruka, dereva mwenye alikuwa na hiyo bike akaanguka na bike.
Mshukiwa huyo ambaye alipigwa vibaya na wahudumu wa bodaboda anazuiliwa akitarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya kukamilisha matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kajiado.
Tunataka kabisa ushirikiano wa ofisa wa usalama ili tuweze kuangamiza hii jambo ya wizi wa pikipiki hapa Kajiado. Na kitu kingine ambaye ningependa kuambia County Commissioner na County Commandant ni kwamba our OCS ambaye ako hapa Kajiado saa hizi tunapata ripoti ya kwamba anapigwa transfer, na sisi tungependa kuomba ya kwamba kwa saa hii kwanza asitishe hiyo mambo ya transfer hadi kesi kama hizi ambazo ziko mbele yetu kwanza ziende chini, kwa sababu huo OCS tumekuwa na ushirikiano mwema na yeye wa kufuata hizi pikipiki ambazo zinaibiwa, na kama saa hizi ataondoka, tunaona kwamba tutaanza zero na ambayo itatuleta nyuma tena zaidi.
Kwa sasa polisi wanawasaka washukiwa wawili waliotoroka, pia mshukiwa mkuu ambaye inaarifiwa ndiye amekuwa akihusika kuwatuma wezi wa pikipiki kutoka mjini Kitengela anatafutwa. Kuanzia mji wa Ngong, Kajiado hadi Loitoktok, lalama za kuibiwa kwa pikipiki zimetawala katika siku za hivi karibuni, hatua ambayo inatoa changamoto kwa idara ya usalama kukaza kamba na kukomesha wizi huo ambao unazidi kuwapa hasara wahudumu wa bodaboda. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Kutoka.